Na taarifa nyingine, Wizara ya Kilimo mapema hii leo basi iliweza kuzindua shughuli ya kusafirishwa kwa tani 7,000 za mbolea ili kuwafikia kumradhi wakulima. Hata hivyo, wakulima wanaendelea kulalamika kuwa mbinu ya kupeana mbolea hiyo na mamlaka ya NCPB ni ya pole pole mno, na wanahofia huenda ikaathiri sana ule msimu wa upanzi, hasa wakati huu wa msimu wa mvua. Mary Kilobi ana taarifa zaidi.
Mamia ya wakulima walipiga kambi nje mwa bohari la mbolea la Bodi ya Nafaka na Mazao mjini Eldoret, matumaini yao makuu ya kupata mbolea yakianza kudidimia. Wakulima hawa wanadai kuwa ingawa walilipia mbolea hiyo kwa wakati, mbolea ya gharama nafuu inayotolewa na serikali haitoshelezi mahitaji yao.
Tumejiajiri kazi nini ukulima kama kazi, yani farming as a business. Na sasa vijana wengi wenye wako hapa hawajapata mbolea na wazee. So tungependa tuambie serikali mambo mawili. Moja ni kwamba wasidishe supply ya mbolea hapa.
Hali si tofauti katika kaunti ya Transnzoia ambapo wakulima wamepinga vikali mbinu inayotumiwa kupeana mbolea kwa wakulima na Bodi ya Nafaka na Mazao NCPB. Wakulima hawa wanadai kuwa baadhi yao wanapewa mbolea magunia 10 badala ya magunia 100 yanayohitajika kutosheleza mashamba yao. Akizungumza katika hafla ya kuzindua usafirishaji wa mbolea tani 7,000 kuwafikia wakulima katika maeneo mbalimbali nchini, katibu wa kudumu katika Wizara ya Kilimo Dr. Romano Kiome amesema kuwa mpango huu wa mbolea nafuu unawalenga tu wakulima wa mashamba madogo.
This is fertilizer meant for the small-scale farmers as the first priority. And that's why we have put very comprehensive procedures so that before you get the fertilizer, you have to go to the district agricultural officer. He comes to the farm and confirms that you are plowed the land. Because if you have not plowed the land, we are not going to sell the fertilizer to you.
Kiome amewahakikishia wakulima kuwa mbinu za kuharakisha mchakato wa kuwapa wakulima mbolea umeimarishwa.
We have asked export trading to work 24 hours to keep on roading and day and night. So we are expecting that the supply will meet the demand, and therefore farmers do not have to pay and wait.
Aidha, Kiome amewaonya vikali wale watakaotumia fursa hii kujitajirisha kwa kuinunua mbolea hiyo na kuwauzia wakulima kwa bei ya juu kwamba wataadhibiwa vikali na sheria. Mary Kilobi, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi hivi sasa tunawasiliana kwa njia ya moja kwa moja na mkulima mmoja ambaye naarifiwa kwamba kidogo amepotea, lakini tutaendelea kumtafuta. Ni mkulima ambaye tungepata kusikia kutoka kwake zaidi kuambatana na swala hili. Je, amepokea mbolea kama ambavyo ilivyoripotiwa? Lakini naambiwa John Kiptoo tuko naye hivi sasa, ambaye alikuwa ni mbunge wa eneo la Marakwet ya Mashariki. John Kiptoo, nafikiri unanipata hivi sasa
Nakupata vizuri sana.
vyema kabisa. Labda John, ungeanza kufahamisha Wakenya wengine na wakulima wenzako, je, sehemu ulioko umepokea mbolea kutoka kwa serikali?
Tunashukuru serikali kwa kutuahidi kuleta mbolea, lakini hata sasa tumepokea tu mfuko 1600 katika depot ya Eldoret ambayo ina serve counties karibu 5. Kwa hivyo saa hii wakulima wameteseka, wamekaa hapa siku 3 sasa, na fertilizer wamelipa, wengine wamelipa zaidi ya, tunahitaji saa hii zaidi ya 32,000.
Iwapo mbolea hiyo haitawafikia kwa wakati unaofaa, je, unadhani changamoto za baadaye ambazo unaona ni kana kwamba zitakuja, kuna matatizo gani mtapata hapo?
Ni tatizo kubwa sana kwa sababu eneo hili tunapandanga mpaka tarehe 10. Sasa wakulima wamekasirika sana kwa sababu unajua ni shida, unangojea mbegu mbolea ambayo mmeambiwa iko na haikuji. Ningeomba serikali ifanye juhudi kuhakikisha kwamba wametumia hata magari za serikali hata ya youth service na kadhalika ili wakulima wapate hizi. Na ningeonelea ya kwamba kama ingewezekana ili iwe afadhali ni kutuma kwa eneo mbalimbali, counties mbalimbali kama Elgeyo Marakwet, NCCB, NCB, National Cereal and Produce Board wako na depots facilities ya kufaa. Kapsowar iko naye, Iten iko, kwa upande wa Nandi Meteitei iko, Lessos iko, Mosoriot iko, hata Kapenguria wapewe, kwa sababu unajua hawa watu wanangojea kufika tarehe 10, unajua ni taabu tu.
Iwapo itachelewa, mwisho kabisa Bwana Kiptum, iwapo mbolea hiyo itachelewa kuwafikia kwa wakati, je, kuna matatizo yote yatakayotokea hapa tukiangazia labda katika ile hifadhi ya kitaifa ya chakula?
Hiyo ni wazi kwa sababu unajua hapa tunaitanga basket ya food, basket ya hii Kenya. Kwa hivyo food security itakuwa taabani kwa sababu tusipopokea hizo tunatarajia shida kwa chakula, upungufu wa chakula katika hii nchi.
Ndio. Asante sana John Kiptum ambaye ni mkulima na vile vile mtazamaji alikuwa mbunge wa zamani katika eneo la Marakwet ya Mashariki. Kwa wito wako huo, bila shaka asasi inayohusika ikiwa ni Wizara ya Kilimo imeweza kukusikia vyema kabisa. Tukiachana na hayo mtazamaji.